Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Shabani, mkaaji wa haya maeneo ya hapa Sabasaba uwanja wa ndege. Mara ya mwisho kuongea na binti yangu ni Jumamosi baada ya kupatwa na tukio la msiba kule Misuna, nikamjulisha hizo taarifa. Kwa kweli alizipokea hizo taarifa na akanitolea pole. Basi Jumapili nimeenda kwenye mazishi, nimerudi, sikupata mawasiliano na binti yangu. Jumatatu ndio nikaanza kumtafuta, simu ikawa inaita haipokelewi. Simu imeita sana, hata sielewi kwamba nimepiga mara ngapi. Ile namna tu ya kujiuliza, mbona hajaniuliza taarifa zozote za msibani. Basi nilipomtafuta siku hiyo nikaona mbona simu inaita hajapokea. Basi nikapata faraja kwa baba yake, akaniambia hivi, kunatokeaga dharura, mtu akawa na dharura, basi tulia, anaweza akapokea. Nikatulia. Jioni ile nikarudia tena kutafuta. Niliporudia tena jioni ile kutafuta, nikajua saizi ni saa za mapumziko, hamna kipindi, hamna nini, ngoja nirudie saa za mapumziko, labda ataitika. Hakuitika, na simu ilikuwa inaita kama kawaida. Basi ilibidi niendelee kuwatafuta wenzake wanachuo wenzake ambao nilimtumia binti anaitwa Nasra, japokuwa sijui jina la baba yake. Nasra huyo akanijibu, kwa kweli mama, ngoja nishuke kule domuni nikamwangalie. Alipofika domuni akauliza wenzake, wakasema huenda ameenda kula. Na mimi nikampa maagizo nikamwambia kama atakuwa ameenda kula akitoka basi uniambie. Nikaona kimya. Nikachukua muda kidogo, baadaye tena nilipokuja kumpigia Nasra akaniambia ngoja nikutumie namba za wenzake ambao wako domu moja, yani wanaishi nao pamoja. Aliponitumia zile namba nikajaribu kuwatafuta wale binti, hawakupatikana. Nikatafuta tu namba nyingine ambayo ni ya rafiki yake ambao huwaga mara nyingi wako naye, ambaye anaitwa Zuu. Sasa sijui hiyo Zuu ni Zulfa au ni nani. Basi mimi nilikuwa nimeisevu tu kwa jina la Zuu. Nikamtafuta Zuu akaniambia mimi niko nyumbani Dodoma, lakini kule mwenzangu mbona sijawasiliana naye, mimi mwenyewe nimemtafuta hajapatikana, inakuwaje mama? Basi yule binti akapatwa na mshtuko, amenirudishia namba za wengine. Basi nilipopambana hivyo nikaona wanachuo kama vile wana hofu fulani. Nikaona hapa hawataweza kunipa jibu kamili. Nikajiongeza tu katika mawazo ya kufikiria. Nikasema huyu mtu mbona alikuwaga na mchumba wake akiwasiliana naye na ambaye alishanijulisha haya maswala na babake anajua kila kitu. Hebu ngoja nimtafute ni dadake mkubwa, kwa sababu dadake mkubwa alikuwa akiwasilianaga na huyo mchumba wake. Nikamuuliza, vipi binti yangu mama Yasiri ambaye anaishi Moshi maeneo ya Uchira, Kijiji cha
Kijiji cha Koresa. Koresa. Koresa.
Kwa Koresa. Nikampigia nikamwambia, mama vipi, uko kazini? Ananiambia yeye, mama niko kazini. Nikamwambia sasa hebu jitahidi mtafute mwenzako, hajapatikana tangu jana. Akasema kwa hajapokea simu tangu jana, tumepiga sio chini ya mara ngapi, message zimetumwa, hamna message iliyojibiwa. Basi akaanza pale pale kumtafuta, huku akiniuliza kwa nini mama asipokee simu? Mbona huyu mtu hanyamazagi hata siku ikapita, imekuwaje? Nikamwambia ndio hivyo. Basi akapiga kwa huyo kijana. Alipopiga kwa huyo kijana akapokea, akawa na kigugumizi, hakuweza kusema vizuri. Basi binti yangu akarudia tena kumtafuta. Alipompigia Ndio akamjibu kwamba kweli nilikuwa naye lakini hayupo duniani. Ndio binti yangu kachanganyikiwa pale, nikipiga simu hawezi kunijibu. Baadaye nikaona walimu wenzake ambao walikuwa wako naye kazini pale wakaniambia, madam hawezi tena kukujibu lolote, amepokea taarifa sio nzuri. Basi na mimi pale pale nikapatwa na mshtuko.
Mimi naitwa Hasani Abdalla, ni mzazi wa marehemu. Sasa niongezee tu kwenye hiyo taarifa au tukumbushane kwamba hiyo swala la kutafuta kumpigia tulikuwa pamoja. Baada ya mshtuko tukuona kwamba mbona, kwa nini apokei simu tangu jana? Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumaa ngapi? Jumatano mchana. Nikamwambia sasa ndio ile ameshamwambia, akaniambia nimeshamueleza Kurusumu ampigie. Baada ya muda kidogo ndio tukampigia Kurusumu, tunaona analia. Analia sana. Tukasema kwa nini analia? Mimi nikasema hivi, hebu naomba hiyo namba ya huyo kijana. Sasa kweli wakanipa ile namba, nikaipiga. Na kweli yule kijana akaitika. Nikamuuliza kulikoni? Akanieleza, bwana, huyu ni kweli mtoto wako alikuja kwako. Nikampokea. Sasa alipata homa kidogo, alipatwa na homa. Yaani alipatwa na homa ghafla, anavyoongea. Ghafla nikamkimbiza hospitali. Madaktari wakajitahidi kadri ya uwezo wao, haikuwa riziki. Pale pale mimi nikasema ina lillahi. Nilivyosema hivi familia ikaitikia kwamba tayari tuna nini? Tuna msiba. Kuna swali nilimuuliza. Nikamwambia hilo ni tukio la siku gani? Naona akaniambia ni tukio la Jumatatu. Hiyo ilikuwa ni tukio la Jumatatu. Siku hiyo tunapiga simu ilikuwa ni Jumatano. Sasa nikamuuliza tu swali kwamba kwa nini sasa saa zote hizi au siku zote hizi usiniambie? Akasema mzee, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mfadhaiko. Ndio jibu ambalo sasa mimi mwisho kabisa nikamwambia basi kama ni hivyo, na mimi tayari nimeshafadhaika kwa kweli. Nikamwambia basi kama ni hivyo bana. Kwa hiyo umesema amezuriwa nini? Sema bwana ni sukari ilipanda. Ni sukari ilipanda. Sasa mimi sikuwa na shida hilo kwa sababu amemfikisha hospitali, dokumenti zote nitazipata hospitali. Nikamwambia yule kijana, sasa bana, mimi nikuombe kitu. Wewe niletee yule binti yangu mimi nizike. Mambo mengine tutaendelea. Ndivyo nilivyomueleza yule kijana. Kwa hiyo mimi taarifa fupi ndio hiyo. Ni kwamba kifo cha mwanangu kinahusishwa na waziri.
Ajali.
Ajali ya waziri. Ukweli ni kwamba mpaka tarehe 29 binti yangu alikuwa anaongea na mama yake. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye alikuwa sasa hajasema kwamba alikuwa shule, lakini alikuwa yuko hai na anaongea na mama yake, anawasiliana kama kawaida. Sasa mimi hapo, hata mimi mwenyewe hapo sisadiki kwamba hilo swala linaweza likahusishwa na mwanangu.
Hiyo hiyo siku ya Jumamosi, kwa sababu sisi tulipopata msiba, mama yake labda akamwambia, ndo akanipigia mimi. Niambia bibi, nimesikia mama mdogo kafariki. Nikamwambia ndio. Akanifariji tu hapo, nilikuwa nalia nikawa nikanyamaza. Akanifariji kasema, bibi, huwa na subira, ndio hali ya dunia ndio hii. Jumamosi saa 10 tuliongea naye mimi. Kama bibi yake nilimchunguza mtoto kuanzia uso, mwili wote, sijaona alama yoyote hata kidogo, sijaona alama. Mimi nilimchunguza kwa kina kabisa, alama yoyote sijaona.
Naitwa Kurusumu Hassan Selemani. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nizungumze hapo ni kwa upande wa matapishi ambayo tunaambiwa uchunguzi unaendelea kufanyika. Tukaambiwa kuna matapishi ambayo yalitapika yatapelekwa kwa mkemia mkuu kwenda kuyapimwa. Lakini hatuna imani, hatujayaona hayo matapishi kwamba yalikuwaje, na hayo mabaki ya chakula kwamba ni kweli yalikuwa hayo au hayo matapishi kweli yalikuwa hayo au hapo tuna mashaka. Kitu kingine ambacho pia tuna mashaka nacho ni upande wa ushirikishwaji. Tangu tunaambiwa uchunguzi unaendelea kufanyika, uchunguzi unafanyika, uchunguzi unafanyika, lakini upande mmoja ndio umebezi sana katika kushirikishwa.
Lakini kwa upande wetu sisi kama wanafamilia hatujahusishwa na kitu chochote kwamba sasa hebu tunataka muje mshuhudie matapishi labda yalikuwa haya, ili na sisi tuone kweli yalikuwa haya, kama hata ilikuwa kwenye gauni ya mdogo wangu ile, nijue kweli hii ilikuwa kwenye gauni ya mdogo wangu, matapishi yanaweza akawa yawe ni ya kweli. Na hayo mabaki ya chakula hatujashirikishwa. Ina maana sasa hapo hata jibu litakapokuja kutoka tutakuwa hatuna imani nalo kwamba ilikuwa ni kweli yalikuwa yale au sio yale. Mimi niongezee kwa upande huo.
Sasa samahani kidogo.
Maana sasa hapo baada ya kutokea tukio kama hilo, mjomba ndo akatuma taarifa baadhi ya watu ambao wako kule kwenda kuangalia kama kweli alikuwa ni mwenyewe au sio mwenyewe.